Shoga yangu, nimekuja sasa unipe ule ubuyu vipi?
Yaani wewe naye nijua utasahau, kumbe hata hujasahau. Haya, ngoja nikupe ubuyu sasa. Mwenzangu Paso si ndo kaleta barua nyumbani? Lakini nimeikataa.
We Lema, we si ndio ulikuwa unalilia kuolewa na Paso?
We
Wakati wewe ndio ulikuwa unamlilia.
we naye ilikuwa zamani. Mimi nina bwanangu kutoka huko mjini, shoga yangu, ndo ambaye anataka kuja kunioa, na alikuja kina Madaraka wakampoteza, hatukufanikiwa kuonana.
Wewe una uhakika gani kama amekuja?
Nilikutana na Madaraka akaniambia,
Unaona, nilikwambia wanaume hapa kijijini hawafai.
ndo nimeamini. Yaani sijazania kabisa kama wanaweza kufanya kitu kama hiko. Na yote haya akafanya kwa sababu anataka mimi niolewe na rafiki yake. Lakini mimi sina hata mpango naye huyo nani.
Sasa hapo nafikiriaje?
Yaani hata sielewi nafanyaje. Ndio maana nitaka kukupa ubuyu huo toka njiani, akasema ngoja. Fike nyumbani atakuja. Ili mradi tupate kushauriana tunafanyaje. Maana sina hata la kufanya hapa. Kama unavyojua sina simu, sina chochote.
Ngoja niende nyumbani. Mpaka kesho nitakuwa nimeshafikiria tunafanyaje.
Haya, sawa. Basi kesho uje mapema na wewe. So mpaka tena nikae hapa nakusubiria afu uje na kufuata kwa kwenu.
Shoga yangu na wewe, mimi na wewe tena damu damu.
Nakujua.
Ah, mama, ngoja mimi niende.